Mnachokisema ni kwamba tuendelee kuiona bandari kama ilivyokuwa Kariakoo ya miaka 90 ya vile vinyumba vyenye mbavu vile. Anatokea mtu bwana, tubomoe tujenge gorofa, wewe nikupe floor 2 juu, alafu nikulipe hivi. Wewe unasema mimi nyumba marehemu babu yangu na alisema nisije nikauza. Sasa unatuletea uchafu katikati ya mji. Babu yako ilimfaa wakati ule, sio leo. Na hii bandari unayoiona usipowekeza linabadilika ni kwa bwawa la samaki, kwa sababu hapa inabidi tuwekeze ili watu walete mizigo, ninyi ndio mfaidike. Sasa kama bandari imeuzwa, sasa watu wanategemea dunia hii ibadilike kwa siku moja, haiwezekani. Hata hapa angalieni majengo watu binafsi yamejengwa vizuri sana. Juzi nimekaa na watu wa National Housing, nimewaambia National Housing, majengo yenu haya yamechakaa, tunataka na nyinyi mwanze kuyabadilisha hapa katikati. Tumewaambia hapa, nendeni pale Muhimbili pale muone. Juzi rais amepokea wageni hapa wa Afrika, wanaenda Muhimbili kuanza kushangaa mavifaa yaliyofungwa Muhimbili. Natamani mngeugua ghafla alafu mwende mtoke mpone. Kwa tawafiki ya Allah naamini kabisa kwamba muwezi kuugua. Lakini kabla hujaona kilichopo kule huwezi kusema. Mimi ninyi ndugu zangu, naomba niwaase jambo moja kwamba hii mlioamua kumpongeza Mheshimiwa Rais, mimi nawashukuruni sana. Lakini kusema ukweli, naombeni tuendelee kuwa na vikao vya mara kwa mara kupunguza changamoto zenu. Msikae kimya mnapoonewa. Hata sisi huku viongozi tumegawanyika. Wapo viongozi walionyooka vizuri namna hii, na wapo wenzetu wengine nao ni wala rushwa nao vile vile. Kwa hiyo ukiingia kwenye mkono wa mla rushwa, usiwachukie viongozi wote. Nili moja limejitokeza kula rushwa. Mkiniambia mimi, mkamwambia mkurugenzi, mkamwambia nani, tunashughulika naye huyo. Hata huku nako kuna wanadamu. Huku nako kuna wanadamu huku. Kama ninyi wenyewe tu mlivyo. Hapo utakuta bodaboda mmekaa fresh saizi, mko vizuri, bodaboda ya mchana, usiku mkwapuaji. Alafu mtu anasema mimi sipandi bodaboda kwa sababu madereva bodaboda ni wakwapuaji. Mkwapuaji mmoja ambaye ni bodaboda akikwapulia, usichukie bodaboda wote, bali bodaboda wote tuungane kumuonya huyu ambaye ni mkwapuaji. Kwa hiyo jambo la kwanza naliunga mkono kwamba Mheshimiwa DC, endeleeni kuwapanga, lakini waongezeni pia kaidadi kidogo kama walivyoomba kwenye vile vituo vyao. Unajua, ukiona kila mara unaonya kwamba wewe toka hapa anarudi, toka hapa anarudi, toka hapa anarudi, ujue pale pana kitu. Sasa tengenezeni kitu kinachokaribiana na hapo. Ukiona mtu anapenda mahali hapo hapo, ujue basi sasa ili msivurugane, tengeneza mahali fulani. Nimekwenda pale Mchikichini, soko la Mchikichini. Kuna mama moja alikuwa anadaiwa benki milioni 20. Hajarejesha karibu miezi 5, wanamdai ili waweze kumuuzia nyumba zake. Akaenda kumkodi kijana, wakanunua petroli kwenda kulichoma soko la Mchikichini. Tumekwenda pale Mchikichini, kijana ameeleza yote na pesa aliyotakiwa kulipwa. Leo hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajenga soko la Kariakoo kwa bilioni 28.
Soko ambalo liliungua. Kuna wenzetu pale Kariakoo mpaka leo hawajawahi kusimama tena na kuwa wafanya biashara, kwa sababu biashara zao ziliungua na hazikuwa na bima yoyote. Kwa huu mfano tu wa soko la Mchikichini, inawezekana pia hata Kariakoo napo walikuwepo watu wa namna hiyo, kwamba tuchome ili tusidaiwe na madeni wapi kwenye mabenki yetu. Sasa kama leo hii Mheshimiwa Rais anajenga soko lililoungua kwa bilioni 28, hivi jamani, tusimpongeze kweli rais? Mbona mwingine angeweza kuacha mapagale hivyo hivyo? Hebu mpongezeni kwa makofi mawili na mwambie matano inafuata. Na ndio maana mimi huwa nasema ili kiongozi tumpe muda mzuri wa kuplani mambo yake vizuri, apewe muda mrefu. Watu wanasema hapana, maisha yamekuwa. Jana nilikuwa naongea na mtu, bwana unajua maisha bwana, maisha si magumu. Nikamuuliza, wewe mimi nakufahamu mbona tangu zamani, wewe ni lini uliwahi kuwa na hela wewe? Mimi nakufahamu wewe, ni lini uliwahi kuwa na hela? Ah, unajua, acha utapeli wewe. Hujawahi kuwa na hela wewe, mimi nakujua. Mwaka 2018 ndugu zangu na 19, taifa hili lilipigwa na corona. Uongo kweli? Athari za corona zimeanza kuonekana miaka ya 2021. Na athari ya corona huwezi kuijua wewe kwa haraka. Mataifa ya wenzetu yalipigwa na corona, wakaamua kuanza kuminya uchumi ili sisi Afrika na mataifa mengine tuwe kama sehemu ya kulipa uchumi wao. Na ndio maana mnakuta baadhi ya vitu vikawa vinapanda bei, sijui mafuta. Watu wakaanza kumlaumu Mheshimiwa Rais, mafuta kwa nini hayapanda bei? Hebu niwaulizeni swali, mihogo inalimwa wapi? Mihogo inalimwa wapi? Maembe yanalimwa wapi? Mahindi yanalimwa wapi? Pweza tunavua wapi? Mafuta yanalimwa wapi? Tuna kilimo cha mafuta Tanzania. Sasa Rais Samia unamlaumu vipi? Mwarabu kakaza kamba huko, alafu anakuja kumlaumu nani? Rais akasema hata kama mnapandisha bei, mimi nitakuwa natoa bilioni 100 kila mwezi ili angalau bei isiende juu sana. Mataifa wenzetu hapo walilia. Leo hii kinachotokea, mmeona baadhi ya maeneo mafuta napo mara yaadimike, mara hivi mafuta yapo. Lakini kinachotokea kuna uhaba kidogo wa dola. Sasa hili wenzetu wana sayansi ya uchumi wanaweza kulielezea vizuri ni kitu gani ambacho sisi tunapaswa kufanya nini, na ndio maana Mheshimiwa Rais wetu naye anakazana kuhakikisha kwamba maisha kwa Mtanzania hayapati athari kubwa. Na ndio maana anasema tukazane, tujisimamie, tujitegemee. Wale wenzetu kule wakikaza, baadhi ya vitu hapa vitaenda. Kwa hiyo lawama, unapolaumu kitu, hebu jifikirie sana. Mimi niwahi kwenda kwenye nyumba moja nikakuta mwanamke hana mtoto. Mwanaume na mama mkwe wake wote wanamlaumu mwanamke. Mwanamke gani wewe? Mwanamke wa namna gani wewe? Uzai. Mimi kimoyomoyo nilikuwa nasikia. Nikasema right wangejua. Baada ya muda wakaachana. Ndani ya miezi 7 mwanamke akawa mjamzito. Huko alikoenda kutafuta sehemu nyingine. Mwanaume akaanza, turudiane. Ndio turudianaje? Kwa hiyo kabla hujamlaumu mtu, angalia msingi mkubwa wa kumlaumu, unamlaumu katika nini? Kama mnataka kumlaumu Rais Samia, Rais Samia alaumiwe kupitia sisi aliyoteua. Na ndio maana tukiharibu anatufukuza. Uongo kweli jamani? Kutenguliwa wewe. Tukiharibu anatutengua. Na wakati mwingine msijiingize kwenye vita hiyo ya kumlaumu rais.
Wengine wanatengeneza mauongo yao kwa sababu wanautaka urais wake. Na nyinyi mkijiingiza kwenye hayo maugomvi, hayo ni maugomvi ya ambayo wengine wameshachoka, yanayofanywa na baadhi ya watu. Leo tunatafuta fedha kwa ajili ya maisha yetu sisi wananchi, na sio kutafuta malumbano. Hapa pia nimeambiwa kwamba mpo makundi mawili kwa watu wa bodaboda, mnasigana sigana. Hebu malizeni hizo tofauti zenu. Hebu niwaambieni jambo la msingi. Mkoa wa Dar es Salaam ni mkubwa sana. Mimi ukiniuliza naweza nikasema hata kama mnataka kuwa na vyama 40 sawa tu, lakini viwe ni vyama vinavyolenga kusaidia watu na bodaboda wake. Vikiwa ni vile vikundi vya kuchangisha michango kwa wanabodaboda alafu vinaanza kujinufaisha wenyewe, hivyo sio vikundi. Tunahitaji vikundi ambavyo tutasema tumeanzisha SACCOS mkoa mkoa, tunaomba utuchangie milioni 20. Mimi nachangia pap kwa sababu inajali watu. Tumeanzisha hiki kwa sababu nataka tufanye hiki. Hivi ndio vikundi. Lakini msigombane na kuonyesha mifano kwamba uongozi ni mtamu sana. Mruhusu watu, na ndio maana mnakuta hata juzi Mheshimiwa Rais ameingilia baadhi ya migogoro, mara Ndondo Cup, mara sijui nini. Amesema Ndondo Cup zichapeni hizo Ndondo Cup. Nyinyi TFF chukueni vipaji kutoka Ndondo Cup. Yanga chukua huku, Simba chukua huku. Mimi ni mwana Simba na mimi ni mwana Yanga. Lakini Yanga ikionewa huwa nasononeka sana. Kwa hiyo mambo yaende kama yalivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, mkuu wa wilaya wasaidie hawa vijana wenzetu kumaliza tofauti. Naomba pia niwatangazie kwamba tutaanza program maalum ya kusikiza kero za wana Dar es Salaam kwenye vituo vifuatavyo. Kwenye mwendokasi tutaanza kupanda mwendokasi, tunasikiliza kero za Watanzania wenzetu mpaka mwendokasi na kuishia. Kwenye feri, kwenye boti, vijiweni, masokoni, mahospitalini, ikibidi makanisani, hata misikitini. Tutaanza kuwafuata na ratiba mtaipata. Lengo ni kwamba ninyi wote hamwezi kujaa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Lazima pia mkuu wa mkoa na wakuu wake wa wilaya watoke wawafuate watu walipo, waseme yale ya moyoni ili tuweze kurekebisha pale panapotakiwa. Na baada ya kusema haya sasa, mambo yenu yote mliyozungumza mimi na mkuu wa wilaya na wenzangu wote walioko hapa, DASI, mkurugenzi, RPC, wote walioko hapa, tutaendelea kuyafanyia kazi ili ninyi wenzetu pia muione fahari ya kuwa Tanzania na muone fahari ya kuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Bado narudia, chama chenu kikuu cha siasa kitabaki kuwa uchumi kwenye mfuko wa mtu mmoja mmoja. Ilea nani? Angalia mwenzetu akipata madhara akauliwa, familia yake atailea nani? Angalia mwenzetu akifanya kosa dogo akanyang'anywa pikipiki na kazi yote aliyofanya kwa mwaka mzima, nani atamtetea? Angalia mwenzetu akipaki pikipiki hapa akakamatwa kwamba leta 700,000, nani atamtetea? Tusiangalie uongo unaoweza kufanywa kwenye mifuko ya kisiasa na watu ambao hawana nia njema na taifa letu. Tukiangalia haya, ndugu zangu nyinyi, naombeni haya niendelee kuyasisitiza. Mimi leo nilitarajia kwamba midahalo ya sisi viongozi mbalimbali wa kisiasa na hata vyama vingine vya upinzani viseme kwa kuwa bodaboda na mamalishe na vitu vingine ni laana, Basi sisi tutawaanzishia benki ya machinga Tanzania na mtakopa angalau hata kwa riba 1%. Lakini hatujaona mambo haya yanafanyika. Kwa hiyo epukeni maneno chonganishi ambayo yatawatoa kwenye reli ya kutunza amani ya taifa lenu. Labda niwaulizeni swali ndugu zangu. Miaka michache hapa nyuma kulikuwa kuna mikutano ya kisiasa ama haikuwepo? Rais Samia ameirejesha hajairejesha? Lakini baada ya kuirejesha mikutano, baadhi ya watu wanazunguka kumtukana tena huyo huyo rais aliyesema fanyeni mikutano ya hadhara. Je, hawa watu wana uwezo mzuri wa kufikiri? Wewe mtu akikwambia hivyo, akikwambia bwana bandari yako imeuzwa, mwambie sawa. Kama imeuzwa, mimi mwenyewe pale nilikuwa napategemea sana. Sasa hebu naomba unisaidie baada ya kuuzwa. Sasa wewe mwenzangu unanisaidiaje niendeshe maisha? Mwambie ni kweli kama ulivyosema imeuzwa, sawa. Kwa hiyo mimi nimekula hasara, sawa. Sasa niambie pango la nyumba yangu nitalipaje? Maana nilikuwa nategemea bandari. Mwambie mimi maisha ya mke wangu pale nyumbani ya kuendesha familia nitaendeshaje? Maana nilikuwa nategemea bandari. Sasa ndugu yangu naomba hela ili nikaendelee kuendesha maisha. Ukikuta analeta vigugumizi, mwambie umekosa uwezo wa kufikiri, unaleta uchonganishi usio na maana. Haiwezekani tuwe na vyama vya kisiasa ambavyo agenda yake inaibuka leo leo na inakufa leo leo. Ninyi ndugu zangu mnahitaji agenda. Leo Zungu amesema hapa mbunge, kina mama hawa, kuna mahali nimeona na nilimtuma mkuu wa wilaya, kuna mfanyabiashara mmoja niliona ameondolewa vitu vyake, amepigwa mpaka huku, ameumia mpaka huku kote, damu zinatoka. Nilimwambia mkuu wa wilaya, nendeni mkaangalie, na huyo mgambo aliyefanya hivyo mkamateni haraka, kwa sababu katika kuwapanga watu lazima tuwe na utu, na huo ndio anaosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama unaruhusu watu wanaumia, alafu leo unasema suluhisho ni kuwa chama fulani, hiyo sio kweli. Suluhisho ni kukamata huyo mgambo aliyefanya namna hiyo na kulipa huyu mtu ambaye amemwagia vitu vyake. Hilo ndio suluhisho na sio suluhisho jingine. Na hilo nalo lazima tunalijadili nalo ili tuone tunalifanyaje. Nafikiri mkuu wa wilaya, mkurugenzi, wote hao wameyasikia maneno yenu. Tunahitaji vijana wa namna hiyo, sio vingine. Sheria inatungwa lakini inabadilika, inakuwa rushwa kwa watu wachache. Na mkuu wa wilaya kuna mahali migambo hao wanasema ukitaka kutoka hapa utatoka, ukitaka kubaki lipa 100,000. Kuna sehemu. Na hao migambo wanaofanya hivyo wengine na wafahamu wapo. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hataki mambo hayo, anataka jamii ya Watanzania na hasa wa Dar es Salaam tuweze kufanya kazi vizuri, lakini tupangane, kwa sababu Dar es Salaam ni jiji linalopaswa pia kuwa safi. Tupangane, lakini tufanye biashara kama alivyosema DC bila kuingiliana na watu wengine. Sasa mwingine anaamka asubuhi amepanga kwenda kupiga watu. Hatuwezi kwenda kwa namna hiyo. Juzi kuna vijana wenzetu pale Vingunguti. Kabla ya juzi kuna kijana mmoja alijitokeza, wakaenda kujaribu kuvunja duka la mtu wakati wa usiku, kukiwa kuna ulinzi shirikishi, wakafanya